You are watching Lumala Hope TV. There is hope in Jesus Christ.
Unajua kuna wengine hapa tumezaliwa kwenye mibuyu, kwenye minyanya, wengine kwenye mikorosho, wengine kwenye majaruba ya mpunga, wengine kwenye migomba ya ndizi. Watoto haramu. Nilikuwa naambia wanandoa, baba akifa utaambiwa hebu tupatie hati ya ndoa kwenye mambo ya kusimamia mirathi na wosia. Kuna wengine mtafukuzwa kama kuku. Utanyang'anywa mashamba, utanyang'anywa viwanja, utanyang'anywa na nyumba, hata na miradi yote itanyang'anywa. Na kushauri ndugu yangu ya kwamba kabla nyakati hizo hazijafika, fanya kila liwezekanalo, wewe na mwenzako nendeni mkakamilishe ndoa yenu. Uwe na hati ya ndoa, uwe na hati ambayo inazaliwa. Hebu nenda kamuulize baba yako, baba na mama, hebu naomba cheti cha ndoa, hivi ulifunga tarehe ngapi? Ilikuwa ni mwezi gani? Ilikuwa ni mwaka gani? Mbona mnaanza kuguna sasa? Unajua wapi? Siweka mambo vizuri. Hata ndoa za mila nazo zina vithibitisho vyake. Serikali nayo inaamini ndoa za mila. Je, kuna kithibitisho cha ndoa ya mila, ndoa za mila? Unacho? Mimba haramu inamaanisha ya kwamba uzinzi haukubaliki. Waliozaliwa katika uzinzi, katika uasherati, dhambi ni mbaya sana kuliko kawaida. Dhambi ambayo ameitenda Yuda, dhambi ambayo ameitenda Tamari, matunda ya watoto, mimba ya uharamu. Nasema mkweo amepata mimba haramu. Sikiliza, Yuda akasema mtoeni auawe, mtoeni ateketezwe. Alafu Yuda amesahau kumbe yeye ndo alilala naye kwenye ukahaba huo aliofanya. Yeye Yuda ndo alimsukumia moto mkwewe, ndiye aliyelala naye, tena na mhukumu ya kwamba mtoeni auawe, mtoeni ateketezwe. Amesahau tendo alilotenda na Tamari, amesahau tendo alilotenda na mkwe wake, amesahau dhambi aliyoifanya ya uzinifu. Yaani Tamari anaonekana ni mdhambi kuliko Yuda. Matendo mabaya aliyotenda Yuda ameyasahau. Na hitaji niwaambie ya kwamba lazima ukumbuke dhambi uliyoitenda. Uliitenda dhambi kwa namna gani? Unapaswa kutubu na kuungama kwa namna gani? Yuda anasema mtoeni auawe, mtoeni ateketezwe. Mimba haramu haikubaliki. Mimi ni mfalme, mimi huyo ni mkamwana wangu, huyo ni alifiwa na watoto wawili, Heli pamoja na Onani. Kwa nini atende jambo hilo? Mtoeni ateketezwe. Nasikiliza vizuri. Tamari akahukumiwa. Kabla haujahukumu lazima uchukue tahadhari. Unajua kuna watu hapa tumezoea kunyoosha vidole kwa watu. Unanyosha kidole kwa mtu, kumbe vinne vinakurudia wewe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba hebu kwanza angalia na wewe mabori tulionayo. Unajua tunahukumu watu wengine bila kujua. Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe una matatizo tele, una shida tele, una dhambi tele, hata hujaziungama, hata hujazitubia, lakini unakosoa wenzako, unaangalia dhambi za wenzako, unaangalia makosa ya wenzako, unawaona ya kwamba wenzako wana maovu, wenzako wana matatizo. Swali ni kwamba je, ya kwako yaone unayoyatenda gizani, unayoyatenda katika vificho. Umemhukumu mke wako, umemhukumu mume wako, umemhukumu mchungaji wako, umemhukumu wanakwaya mwenzako, umemhukumu ndugu yako, umemhukumu jirani yako. Swali ni ili yale uliyoyatenda yasiyofahamika, je, unayatambua? Agizo linatoka, mtoeni ateketezwe. Hivi ingelikuwa ni wewe na mimi ungejibu vipi?
Mtoeni ateketezwe. Huyu dada naye alikuwa na akili nyingi. Huyu dada akawa mpole. Ujue siku zote tendo linapotendwa la kusukuma moto na kusukumiwa moto, mara nyingi wanaonekana ni wanawake, sio wanaume. Na wanawake wanaonekana vipi? Kwa sababu tumbo lazima liumuke. Lakini mwanamume aliyesukuma moto hata akimwaga mbegu wala haonyeshi kwamba kuna sehemu alifanya. Ujue labda wanaume nao wangekuwa na matumbo kuonyesha ya kwamba alisukuma moto, kwa hiyo na yeye tumbo linaonyesha ishara kwamba alisukuma moto. Mwanamume yoyote, hata wanaume wote hapa ambao tuna wake zetu ambao tumezaa watoto, wake zetu matumbo yalifanyeje? Hata wazazi wetu wanasema kumbe mwanangu naye anasukumaga moto. Kwa sababu gani? Yule mke wako sana anamwona tumbo linaenda hivi, eh? Kumbe wachungaji nao wanafanya, eh? Wasingekuwa wanafanya, tusingekuwa tunaona matumbo ya wake zao yanakwenda namna hii. Lakini yeye akionekana wala haonekani kama ametenda hilo jambo, lakini mtendewa, ya ishara zinaonyesha ya kitendo kilichotendeka. Mtenda, ishara zionyeshi kwamba alitenda, lakini mtenda na mtendewa wakiwa wameoana, ishara inaonyesha mume amempa mimba mke wake, tumbo linaonyesha. Tumbo la Tamari likaonyesha kwamba Tamari alisukumiwa moto. Swali ni hili, aliyemsukumia moto ni nani? Hapo ndipo Biblia inapotafuta. Yuda aliepa, hakujua, alilala na mkwewe, alisukuma moto. Baada ya kusukuma moto, vilivyomsumbua vilipotoka, Yuda akachapa mwendo. Kumbe Yuda hakujua ya kwamba siku aliposukuma moto aliacha mbegu, siku aliposukuma moto aliacha mtoto, siku aliposukuma moto ndipo mtoto na mimba ilipotungwa. Na sasa anatoa hukumu.
Wako akina mama akina dada wanalia maagano waliyofanya na wale wanaume.
Wanaume wamewakimbia. Tena mwingine anakuja juu anamwambia kwamba wewe dada uwe na adabu, wewe mama uwe na adabu, usinivugulie, usivuruge ndoa yangu, pumbavu, mjinga mkubwa. Anamkataa kabisa, kumbe mimba ni ya kwake. Na hata hapa wako waliokataa, lakini kipindi wanaendelea na mapenzi, wanaendelea na mahaba, wanaendelea na raha, wanaendelea na starehe, waliona utamu, waliona raha, waliona burudani, waliona furaha, waliona amani tele. Lakini walipopewa habari ya kwamba siku ile tulivyokutana mimba iliingia, wanaume wengi wakakataa, wanaume wengi wakawa wakali, wanaume wengi wakawa jeuri, wanaume wengi wakasepa, wanaume wengi wakasema ya kwamba na nikuone nitakuua.
Wakina mama wanapitia changamoto nzito sana.
Walionyesha upendo kwa wale waliowadhani ya kwamba ni wema, lakini wamegeuka. Na hata wengine wanahudumiwa na wazazi wao, wanaume wale wamekimbia, wanaume wale hawaeleweki, wanaume wale wamekataa, wanaume wale wamekuwa simba, wanaume wale wamekuwa dubu, wanaume wale wamekuwa si wa kawaida.
Tamari akasema, alipopeleka watu, Tamari akasema,
Yaani kuna vitu katika maisha ninakushauri, kabla haujatamka jambo lolote, tumia sana akili. Kabla hujafanya maamuzi yoyote, tumia sana akili. Una akili, itumie. Watu wanaotumia akili wanafanikiwa katika biashara, wanafanikiwa katika kazi, wanafanikiwa katika kilimo, wanafanikiwa katika mifugo. Watu wanaotumia akili. Sio unashangaa eti mvua zinanyesha, unaenda shamba, unachukua jembe, Unakwatua tu, watu wanapanda mbegu. Unakwatua tu, unapanda mbegu. Utalima eka 5, utavuna gunia 2. Wenzako wanatumia akili, toka shimo kwenda shimo, toka mstari kwenda mstari. Analima eka 5, anavuna gunia 100 na kitu.
Sasa niambie, anayekwatua
na anatumia vipimo ni nani anatumia akili? Hata kuimba nako kutumike kwa akili. Tumieni akili. Ninawashauri walimu wa kwaya, Bwana wasaidie mjue jinsi ya kupiga vinanda nyimbo za Kiadventista. Kinanda kinapigwa kwa mtindo wa nyimbo za Kiadventista, lakini kwaya nyingi zinapiga midundo ambayo haimwakilishi Bwana, midundo ndombolo ya solo. Hapo sio Bwana anaabudiwa, hapo ni Ibilisi anatukuzwa. Imbeni kwa akili katika jina la Bwana. Vaeni kwa akili.
Niliwaambia hapa Sabato iliyopita,
kuna kina mama wengine wakija kwenye ibada wanakuja wamevaa vinguo vimebana kwenye miili yao, wana maumbile makubwa, lakini wamevaa vinguo vimebana kwenye mwili. Hata akitembea makalio yanajikaza, yanakwenda, umenibana, nirudishe mahali pangu, umenibana. Sababu una umbile kubwa, umelibania kwenye mwili, umevaa vinguo vifupi, mapaja yote nje, unamwonyesha nani viungo vya mume wako? Hiyo ni akili kweli? Nenda kwenye harusi za hawa Adventista hawa. Kanisani hapa wanazifunga vizuri tu zenye utukufu. Nenda kule kwenye kumbi za starehe, kumbi za sherehe. Yaani kuta huyu mwanamke ambaye tumemweka hapa kuwa shemashi wa kanisa, kiongozi, alafu baadaye unakuta MC anasema DJ tuwekee mziki hapo, DJ weka mziki. Wazee wa kanisa wanaanza kupita, yanatembea kama manyani fulani hivi, yanakwenda kwa malingo na kwa madaa, alafu mziki unawekwa. Wakina mama wenyewe kwenye kumbi za harusi wamevaa nguo, ukiziona mabega yote nje, maziwa yote nje, kifua chote nje. DJ anaweka ni bebe bebe ni bebe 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 bebe, pumbavu kabisa. Hiyo ni akili au ni matope? Yaani kanisani ndoa imefungwa yenye kicho, ndoa imefungwa yenye utukufu, lakini tunakwenda kulidhalilisha jina la Bwana kwa uvaaji na kwa kudengua na maumbile yote kuwa nje kwenye kumbi za harusi. Bwana tusaidie, tumie akili, haya yote yakome katika jina la Bwana. Hii dunia imekwenda mbali. Kila kitu kitumie kwa akili. Watu wanafanya vitu vya ajabu, vituko vya ajabu. Na hao ndio tumewaamini ndani ya kanisa ya kwamba wanalisimamia kanisa la Bwana, lakini matendo yanayotendwa, watu wanaogopa kusema ukweli, watu wanaogopa kunyoosha mapito. Kanisa linaharibika, lakini viongozi wanajua, wamenyamaza. Kanisa linanuka, viongozi wamenyamaza. Dhambi zinatendwa ndani ya kanisa, watu wamenyamaza, wanaogopa. Wenye fedha wanaogopa, wenye elimu wanaogopa, wenye madaraka wanaogopa, watu ambao wanaonekana ni maarufu. Lazima tufanye kwa akili katika jina la Bwana.
Hata kama ni mke wako
anafanya visivyofaa, msaidie kwa akili. Kama mume wako anafanya visivyofaa, msaidie kwa akili. Hata kama mtoto wako anafanya visivyofaa, msaidie kwa akili. Hata kama viongozi wako wanafanya yasiyofaa, wasaidie kwa akili. Tamari akatumia akili. Mimi nilitegemea Tamari angetaja, jamani, mimi nimepewa mimba na mtu anaitwa Yuda, lakini hakutaja jina. Hebu angalia, akili sio ya kawaida hiyo. Wala kusema nimepewa mimba na mfalme, wala kusema nimepewa mimba na baba mkwe. Yaani hekima ya hali ya juu, akili ya hali ya juu. Akaenda katika umati wa watu kwenye hukumu. Hapo.
Ni mimba ya haramu, uzinifu ameufanya Tamari. Yuda amemhukumu, Yuda amesema atolewe, auawe, ateketezwe.
Tamari akawa mpole.
Kuna vitu vingine nahitaji niwaambie, vinahitaji upole, vinahitaji hekima. Acha wakuseme kama hujatenda, shida iko wapi? Acha wakutukane, acha pambane na wewe. Wewe pambana na haki katika jina la Bwana. Ni sawa wanakusema vibaya, ni sawa wamekutukana, ni sawa wanakusengenya, ni sawa wamekupa majina, ni sawa umekataliwa, ni sawa unapigwa mawe, ni sawa wanakunyanyapaa, ni sawa wamekutenga, ni sawa unaonekana ufai, ni sawa unaonekana waovyo, lakini mwisho wa siku haki bini haki kutoka kwa Bwana itaonekana. Bwana anawatetea wale walio wanyonge, Bwana anawatetea wale ambao ni wanyenyekevu, Bwana anawatetea watu ambao wanatumia hekima na busara, Bwana anawatetea watu ambao wanatumia akili. Bwana atakutetea, Bwana atakupigania, usikate tamaa.
So unapambana na watu, utaweza.
Utamweza mwanadamu? Kwani mwanadamu utamweza ukipambana naye? Kwani nani kakwambia mdomo huo ukizungumza kuna gharama ya kulipa? Ujue kama kwa kutamka maneno tungelikuwa tunalipa gharama, wambea wengi wangelikuwa wamepungua makanisani na kwenye kwaya, kwa sababu wangekuwa wanatoa maneno kwa sababu wanajua wanalipia pesa, wangetoa maneno machache. Lakini mdomo tu ukitamka, unaweza tamka hata maneno 10,000 ndani ya lisali moja, lakini hakuna gharama yoyote. Acha waseme.
Tamari akaona acha Yuda aseme, acha watu waseme. Yeye akatumia akili, hekima na busara.
Kuna vitu vinahitaji kutumia hekima na busara. Kuna mtu mmoja alisema kulikuwa kuna kichaa mmoja anapita. Yule kichaa alipokuwa anapita, kuna mtu alikuwa anaoga kwenye bafu, na ile bafu ilikuwa ina paa. Kwa yule kichaa akasogea karibu na hiyo bafu, alafu akachukua maudongo anatupa kule. Anapotupa kule, yule jamaa anayeoga amejipaka sabuni, akakasirika. Alipokasirika yule jamaa akasema, kichaa anatupiaje maudongo na mawe na mimi ninaoga? Jamaa alipokasirika akasema, leo nataka nimuonyeshe kichaa adabu. Akafungua mlango wa bafu, jamaa ana mapovu, anamkimbiza kichaa. Anapomkimbiza kichaa na yenyewe inakwenda kwenda hivi, inakwenda kwenda hivi. Sasa kichaa ni nani kati ya huyo aliyetoka kuoga? Huyo ana mapovu ametoka, na kichaa amevaa nguo. Kichaa amevaa nguo anakimbia, na huyo ambaye mwenye akili timamu ametoka ana mapovu anakimbia, na hatimaye pembe ndogo nayo inakimbia. Nani ni kichaa kati ya wawili? Kuna vitu vingine tumia hekima, sio vya kukurupuka. Acha wafanye, Mungu atakuja kuonyesha haki yake.
Tamari akasema, jamani, mimi sijapewa mimba na Yuda,
Na ndio maana kutaja jina la Yuda. Hebu angalia hekima ya hali ya juu. Yaani ukitaka kuelewa hekima za watu kwenye vikao, kwenye vikao ndipo utaelewa hekima za watu wanaotumia akili au matope. Kwenye vikao vya baraza la kanisa, kwenye vikao vya field na conference, hata halmashauri ya kanisa, kwenye vikao vya kwaya, kwenye vikao vya ukoo, kwenye vikao vya serikali, kwenye vikao vya mtaa, kwenye vikao vya kidini, ndipo utatambua wenye hekima na wasio na hekima. Kuzungumza.
Mwanafalsafa mmoja aliniambia ya kwamba
wakati mwingine kukaa kimya napo ni hekima, kwa sababu ukikaa kimya hujazungumza chochote utaonekana mwenye hekima. Na kuna watu wengine kwenye vikao, yani piga ua garagaza, lazima ainue mkono azungumze. Yani asipozungumza ataonekana ya kwamba kama huyu mtu hakuwepo. Kumbe tunakupa nafasi ya kuzungumza, unazungumza pumba tupu, hamna point yoyote ya maana unayozungumza.
Kumbe afadhali hata usingenyosha mkono.
Wakati mwingine hata wachungaji nao wanavumiliaga tu kwa sababu ya kazi ya uchungaji, wanakupa nafasi, wanaona unazungumza mapumba tupu, mapumba tupu. Hawawezi kukuambia umezungumza pumba kwa sababu ni watumishi wa Bwana. Wananyamaza kimya tu, lakini baadaye ukimaliza kuzungumza pumba zako, wanaziacha pumba zako hapo.
Kwenye kuzungumza ndio utakapojua wenye hekima na pumba. Unaweza ukashangaa huko kwenye familia yako ni baba lizima, kumbe ni pumba. Ni mama lizima pumba. Ni kijana lizima pumba. Ni chungaji zima pumba. Ni binti lizima lipumba. Ni mwalimu la kwaya pumba. Liimbaji pumba. Lishiriki pumba. Kuzungumza.
Tamari akasema,
Sikilizeni kwa makini. Hiyo ndio hekima nataka utembee nayo katika maisha yako, utafanikiwa.
Tamari akasema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Cha kwanza, mwenye pete ya muhuri.
Namba mbili,
Mwenye kamba.
Namba tatu,
mwenye fimbo. Hivi vitu vitatu, huyu mtu ambaye anamiliki hivi vitu vitatu ndiye aliyenipa mimba.
Akawaambia watu, tambueni mtu mwenye hivi vitu vitatu huwa ni nani.
Hekima
hali ya juu sana, akili hali ya juu sana, isiyo ya kawaida. Hakutaja jina la mtu, wala hakutaja jina la Yuda, wala hakutaja jina la mfalme, wala hakutaja jina la mkwe wake. Na watu wanajua ya kwamba hivyo vitu vitatu mtu ambaye anavimiliki anakuwa navyo ni mtawala aliyepewa mamlaka ya kiserikali ya kinchi. Hivyo vitatu ndiyo anakuwa navyo, anavimiliki, wala si mwingine. Na wanajua ya kwamba mtawala ni nani? Ni Yuda. Yuda ndiye mwenye vitu hivyo vitatu. Ilikuwa ni aibu kubwa.
Nadhani umati wote wa watu waliinama chini. Oh, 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 oh. Mwenye hivi vitu vitatu. Hivi Yuda kweli naye anasukuma moto?
Kumbe tuna kiongozi wetu hapa anasukuma moto. Ndipo watu wanatambua, kumbe mume wangu alikuwa anasukuma moto, kumbe mke wangu alikuwa anasukumiwa moto, kumbe binti yangu alikuwa anasukumiwa moto, kumbe huyu kijana wangu alikuwa anasukuma moto. Oh, sikulitambua hilo. Saa inafika, kile ulichopanda utavuna kwa wakati wake. Dhambi uliyoipanda utavuna kwa wakati wake. Malipo ni hapa hapa duniani. Hata kama utakataa, dhambi uliyoitenda kwa siri itakuja kudhihirika, itakuja kuonekana. Kila ulichopanda utavuna katika jina la Bwana.
Tambueni. Shida ni utambuzi. Shida ni utambuzi. Na watu kama wangekuwa watambuzi,
wangefuata neno la Bwana. Utambuzi wa kuitambua siku takatifu ya Bwana. Je, ni Ijumaa? Je, ni Jumamosi? Je, ni Jumapili? Swala ni utambuzi. Yaani nashangaza, wasomi wengi wanashindwa kutambua ya kwamba Sabato ni takatifu kwa Bwana, na Sabato ndiyo siku ambayo Bwana alipumzika akaiabudu. Hata mitume na manabii walitambua siku takatifu ya Sabato, wakafanya hivyo. Hata wengine wanaabudu siku ya kwanza ya juma bila andiko lolote, wanaabudu siku ya Jumapili bila andiko lolote, hawana utambuzi. Lakini utambuzi uko wazi katika neno la Bwana. Siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ndio siku takatifu ya ibada ya Bwana. Hata kule mbinguni Sabato, hata Sabato, mwezi hata mwezi, wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Bwana. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika ndoa yako. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika biashara yako. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika kazi yako. Saa imefika, Lazima uwe na utambuzi katika uchungaji wako. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika uzee wako wa kanisa. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika uchumba wako. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi katika kanisa lako. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi wa maombi. Saa ya Bwana imefika, lazima uwe na utambuzi wa kulisoma neno la Bwana. Saa imefika, lazima uwe na utambuzi wa kurudisha zaka na sadaka katika jina la Bwana.
Swala ni utambuzi. Na Tamari anasema tambueni, tambueni mwenye vitu hivi ni nani.
Akili ya juu sana, hekima ya juu sana ambayo ilimuongoza. Tambueni.
Watu wote wakashangaa, Yuda amefanya uzinifu, halafu ndio alisema atolewe, ateketezwe, auawe. Kumbe mimba ni ya Yuda.
Kumbe mimba imetolewa na Yuda kwa kuonga vitu vitatu. Mamlaka ya nchi amesalimisha kwa mwanamke. Sasa sikiliza vizuri. Tamari aliposema nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi, na tambueni vitu hivi huwa ni vya nani?
Yuda ninachompenda akanyenyekea. Yuda akakubali. Wako watu wanatenda dhambi hawataki kukubali,
wanapambana na wachungaji, wanatukana wachungaji. Uniambie ilikuwa ni saa ngapi uliniona, nilikuwa nimevaa nguo gani? Uniambie nilikuwa nimeenda eneo gani?
Dhambi mwenyewe umeifanya na unajua.
Kwa nini usikubali? Kwa nini usiungame? Kwa nini usifanye toba? Kwa nini usikiri?
Sasa hapa ninafundisha viongozi. Viongozi wengi ukiona wanakubaliana na makosa, tafuta utakuja kukubali ninachokisema. Ni viongozi wachache sana wanapokosea wanakubali walipokosea.
Viongozi wengi hawakubali kushuka. Viongozi wengi hawakubali kuonekana ya kwamba wamekosea. Viongozi wengi wanakubali ya kwamba wako sawa sawa. Hata wafanyakazi ambao wanawaongoza wanaona makosa ya viongozi yao, wanaona mabaya ya viongozi wao, wanaona maovu ya viongozi wao, lakini viongozi hawataki kukubaliana na makosa wanaoyatenda. Nahitaji niwaambie ya kwamba nakupa jambo la msingi na la pekee. Ukiwa kiongozi, ukiona kuna watu wanakukosoa, ukiona kuna watu wanakwambia maovu yako na matatizo yako, usichukie, furahi. Hao wanarekebisha njia yako ya uongozi, wanakutakia mema. Ukiona kama kuna jambo unatenda baya, watu hawakwambii hao watu ni wabaya. Kama kuna jambo baya unalotenda ukaambiwa, shukuru, hao watu ni wema, wanakutakia mema katika jina la Bwana.
Hata ukimwona mke wako
anakuambia madhaifu yako, huyo mwanamke ni mwema, anakutakia mema. Hata kama ni mwanamume anakuambia madhaifu yako, huyo anakupenda, anakutakia mema. Cha ajabu ni kwamba ulimwengu wa leo hautaki kukosolewa, ulimwengu wa leo hautaki kuambiwa ukweli, ulimwengu wa leo hautaki kusahihishwa, ulimwengu wa leo hautaki kufanyiwa yale ambayo wanayatenda mabaya ili watende mema.
Sasa wewe ni kiongozi, unaona watu
wanaandika mambo kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye message, kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye YouTube, wanaandika kuhusu habari zako. Kwa nini usiandike wengine, uandike wewe? Hivi huwezi kujioja? Na kama mambo yanaandikwa, hayo mambo yanaandikwa yanataka yakusaidie wewe urekebike kitabia. Kama kuna mambo yameandikwa na unayafanya, kwa nini usirekebishe? Eti unachukia watu. Kwa nini uchukie watu?
Mimi huwa nawapenda watu wanaonikosoa kwa sababu wao wanatakia mema hao.
Kama kuna jambo unafanya watu wanakuja kukwambia, hao ni watu wazuri kabisa.
Ukiwa kiongozi mwenye hekima, ukiwa kiongozi anayetaka maendeleo na kufanikiwa, atakubali pale alipokosea, aweze kukubaliana ili atembee kwenye kurekebisha. Sasa shida ya viongozi wengi wakiambiwa wanakasirika. Akiwa yeye ni kiongozi anasema ah, huyu amejidai kuniambia. Unashangaa huko wilayani Kongwa unapelekwa wapi? Makutupa. Makutupa sijui ni wapi. Tumpeleke polini huko, akafie polini huko. Kumbe mtu alikuwa anakusaidia hayo unayoyatenda. Yaani watu hawataki kuambiwa ukweli. Kama amekosea, watu hawataki kushuka na kuwa na hekima na busara na kukiri.
Sio jambo dogo kiongozi kushuka na kukiri kukosea.
Wengi hawataki. Hata wewe mwenyewe una historia. Ulipoenda kumuona mtu fulani ukamwambia, akukupenda, alikuchukia, akakuona hufai kabisa.
Lakini Yuda ni fundisho kubwa. Yuda ni kiongozi wa pekee. Yuda ni kiongozi mwema. Yuda ni kiongozi mwenye unyenyekevu. Yuda ni kiongozi mwenye hekima. Yuda ni kiongozi mwenye akili. Yuda ni kiongozi mwenye busara.
Alipoambiwa ya kwamba mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi, tambueni vitu hivi huwa ni vya nani?
Yuda akashuka, akanyenyekea. Ndani ya ndoa kuna dhambi nyingi zisizofahamika. Baba, nenda shuka, omba msamaha kwa mume wako, mwambie mume wangu, kwa kweli hao watoto unaowaona kuna mmoja sio wa kwako.
Nenda kamwambie mama, naomba nisamee, kuna katoto nimezaa nje, ili nifanye toba na kuungama. Usije kufa na hiyo dhambi. Kama kuna jambo ambalo umetenda kabisa ukalifanya, mbingu zinajua, wala mke wako hajui, wala mume wako hajui, wala kanisa halijui. Fanya kila liwezekanalo, nyenyekea chini ya mkono ulio hodari wa Yesu Kristo akuwezeshe kwa namna pekee, kwa kuungama na kutubu dhambi uliyotenda. Yuda akanyenyekea, Yuda akashuka. Neno la Bwana nasema Yuda hakujalisha ya kwamba yeye ni kiongozi, hakujali ya kwamba Tamari ni mke mwana wake, hakujali ya kwamba alitenda dhambi kiasi gani. Yuda akakubali jambo alilotenda, akakubali dhambi aliyoifanya, uzinifu aliyotenda na mke mwana wake, jambo baya alilofanya pale Timna. Akaona ya kwamba ni busara kukubali, akaona ya kwamba ni hekima kukubali, akaona ya kwamba ni jambo jema kushuka, akaona ya kwamba ni jambo jema kufanya sawa sawa.
Ndoa nyingi zimevunjika
na nyingine hazina amani sababu ya kutoshuka. Baba hataki kushuka, mama hataki kushuka, hata chumba nyingi zimevunjika. Yaani wachumba wanapokwaruzana, mmoja hataki kushuka, na ndio maana mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Hata wakati mwingine ndani ya ndoa, baba aombi msamaha, mama aombi msamaha, watu hawataki kushuka. Baba anaishia, mama nimekusikia, siaishi. Yanaishaishaje sasa bila kuomba msamaha? Eti siaishi. Hivi siaishi ndio kuomba msamaha? Kwa nini usitumie hekima ya Yuda? Nahitaji nikwambie hivi katika maisha,
aheri ukaanza vibaya ukamaliza vizuri kuliko kuanza vizuri ukamaliza vibaya.
Yuda alianza vibaya, alianza na vituko vya ajabu, hata kalala na mkwewe. Lakini habari njema ni kwamba Yuda anamaliza vizuri katika jina la Bwana. Yuda anamaliza vizuri katika toba. Yuda anamaliza vizuri katika maungamo. Yuda anamaliza vizuri katika hekima na akili. Yuda anamaliza vizuri katika wokovu wa maisha yake. Wapendwa, nawaambia ya kwamba maliza vizuri katika Bwana, maliza mwendo wa imani katika jina la Bwana. Haizuru ya kwamba wanadamu watakuonaje, wanadamu watakusemaje, kusudia ya kwamba katika makambi haya maliza vizuri na Bwana, mwendo wa imani na Bwana, maliza vizuri katika toba, maliza vizuri katika kukubali, maliza vizuri katika kukiri ya kwamba hakika ni kweli jambo hili ni mimi nimetenda, hakika kweli jambo Hili ni mimi nimefanya. Kukataa ni hatari kubwa sana.
Yuda akavikiri. Neno linasema Yuda akasema yeye ni mwenye haki kuliko mimi.
Ikimaanisha ni kweli nilisukuma moto kwa Tamari, ni kweli nilifanya naye uzinifu, ni kweli nilitenda jambo hili miezi mitatu iliyopita. Hekima ya hali ya juu ya Yuda kwa kukubali yeye ni mwenye haki kuliko mimi, Tamari ni mwenye haki kuliko mimi. Wapendwa, nahitaji niwaambie ya kwamba yuko mwenye haki kuliko mimi, yuko mwenye haki kuliko wewe, ambaye ni Yesu Kristo. Ukipata haki ya Yesu Kristo utatembea nuruni. Ukipata haki ya Yesu Kristo itatembea katika kazi yako. Ukipata haki ya Yesu Kristo itatembea katika biashara yako. Ukipata haki ya Yesu Kristo itatembea katika afya yako. Ukitaka haki ya Yesu Kristo itatembea katika masomo yako. Kila jambo utakalotenda, haki ya Yesu Kristo itaonekana. Yesu Kristo ni mwenye haki kuliko wachungaji. Yesu Kristo ni mwenye haki kuliko wazee wa kanisa. Yesu Kristo ni mwenye haki kuliko marais wote wa ulimwenguni. Yesu Kristo ni mwenye haki kuliko viongozi wote ulimwenguni. Yesu Kristo ni mwenye haki kuliko waumini wote waliokuja. Na ndiyo maana katika maisha yako nahitaji mwandame yeye mwenye haki ambaye ni Kristo aliyekuja akafa katika msalaba wa Kalvari kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi yako. Ukimpata Yesu Kristo umepata vyote. Heri ukose vyote ukawa na haki ya Yesu Kristo. Kuwa na haki ya Yesu Kristo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Kuwa na haki ya Yesu Kristo ni tiketi ya kurithi uzima milele. Heri ukose mme uwe na haki ya Yesu Kristo. Heri ukose mke uwe na haki ya Yesu Kristo. Heri ukose elimu uwe na haki ya Yesu Kristo. Heri ukose watoto uwe na haki ya Yesu Kristo. Heri ukose kusukuma moto uwe na haki ya Yesu Kristo. Heri ukose kusukumiwa moto uwe na haki ya Yesu Kristo katika jina la Bwana.
Yeye ni mwenye haki kuliko mimi. Yuda anamalizia jambo la maana sana lenye hekima, kukubali dhambi yake aliyoitenda bila kukataa. Lakini tumekuwa washupavu wa kung'ang'ania dhambi,
na dhambi unazong'ang'ania zitakuwa. Uzinzi unaong'ang'ania hivi karibuni unaenda kupatia ukimwi. Uasherati unaong'ang'ania hivi karibuni unaenda kupatia ukimwi. Nahitaji niwaambie ya kwamba hata hayo unayong'ang'ania, usipopokea haki ya Yesu Kristo katika mikutano hii hivi karibuni utakwenda kufumaniwa na kuuawa.
Usipoipokea haki ya Yesu Kristo ukaendelea na uchawi,
maisha yako yatakoma. Maeneo fulani katika mikutano mikubwa kama hii nilikuwa nimekwenda sasa kwenye kutoa wito. Ujue Mungu naye na mafunuo yake ya ajabu. Siku ile nilipewa wito namba moja, sio wa kuita watu kubatizwa. Wito niliambia ya kwamba waite wachawi wote watoke mbele. Hata hapa nikiita wachawi wote mtoke mbele, tokeni. Mking'ang'ania kukaa huko hapana asubuhi. Hata hapa ninaona bengi baadhi yenu wachawi hapa. Mbona mnaangalia chini au mpo hapa? Hebu niangalieni vizuri. Lakini hakuna wachawi. Hao wote ni watakatifu wa Bwana hapa. Kwa hiyo Bwana akaniambia, ita wito wa wachawi wote watoke mbele.
Nilipokuwa nikiita wito, unajua wachawi wanafahamiana wako wao. Hata hapa kama wapo wanafahamiana, sio kwamba hawafahamiani. Ujue mtu yeyote akijua huyu ni mchawi na akimsema huyu ni mchawi, ujue na yeye ni mchawi.
Amepataje kumtambua kama yeye sio mchawi? Kwa hiyo nikaita wito. Sasa kumbe mle wachawi wanafahamiana.
Mchawi mmoja alikuwa ni mzee. Akasema katoto kana akili kweli aka. Kanaita tu wachawi wote watoke mbele. Sasa yule mchawi mwenzake akamwambia twende. Twende. Sasa mimi siendi, aka katoto kwanza lazima usiku wa leo nitakaonyesha. Sasa yule mwenzake anamwambia twende, huyu ameng'ang'ana, mwenzake akatoka. Wakatoka wachawi watatu. Sasa wachawi watatu walipotoka, tukafanya maombi. Tulipofanya maombi, baadaye sasa tumemaliza mkutano. Tukawaambia wale wachawi kama kuna vitu mnavyo vileteni tuviteketeze. Wakaleta tukavichoma. Kwa yule mzee ambaye alikuwa na besa yule. Na mimi niliwaambia baada ya mikutano hii ikiisha, kama kuna mchawi aliyesalia huko, Bwana anashughulika naye. Haya bwana, tumemaliza mkutano Jumamosi. Jumapili mimi nimeondoka. Jumapili kuondoka, siku ya Jumatatu kuna kikundi kimoja kinaitwa Kanyaga Twende. Huyu jamaa huyu nilimchunga Kigoma, huyu bwana nani huyu? Ilikuwa maeneo fulani kule, ila sitataja hayo maeneo. Ni Kigoma huko, ila eneo fulani. Siku ya Jumatatu Kanyaga Twende wakaenda kwa yule mzee Mwadventista, wakamwambia mzee, tumechoka uchawi wako wa miaka mingi, leo tunakuja. Mida ya usiku kama saa 6, Kanyaga Twende hao hapo, wana mapanga, wana malungu na mishale, gonga gonga gonga, hamna kufungua mlango, vunja mlango. Walipovunja mlango wakamwambia mama, hatuna shida na wewe, ukileta vurugu tunaanza na wewe, kaa kimya. Wakaanza kushughulikia mzee. Mzee alikatwakatwa vipande vipande kama mbuzi na ng'ombe anayechinjwa machinjoni. Walipomaliza, mama wa watu anapoona mume wake anakatwakatwa, mama naye akapoteza fahamu, fahamu zikaenda. Walipomaliza Kanyaga Twende vipande pande, wamekatakata hapo, kichwa huko, mikono huko, miguu kule, pembe ndogo nayo ikakatwa kule, makalio kule, miguu kule, damu zimemwagika kitandani, vipande pande vya nyama, damu zimemwagika mpaka chini. Kanyaga Twende wakaondoka. Walipoondoka Kanyaga Twende, asubuhi kuna kucha, mama fahamu zilishaenda. Baadaye mida kama saa tatu tatu fahamu ndo zinarudi. Sasa majirani wanashindwa kuelewa kwamba mbona katika mji huu hatuoni watu. Majirani kwenda wanakuta mlango umefungwa, wanaita kimya, wanaita kimya, wanaingia ndani, wanakutana na damu zimetapakaa hapo sebuleni. Wanapoingia kule chumbani, oh, wanaona vipande pande vya nyama, damu zimemwagika. Wakatoa taarifa polisi, wakaja polisi, wakachukua vipande pande, wakaweka kwa mfuko, wakaenda kwa mambo yao mengine. Maisha yakakoma. Kuna faida gani katika uchawi? Kuna faida gani katika ushirikina? Na ndio maana nakwambia haki ya Yesu Kristo ni ya maana. Yuda anasema yeye ni mwenye haki kuliko mimi. Haki ya Yesu Kristo ni ya maana. Nakwambia hata sasa nikiita wito wa wachawi, kimbia haraka. Usipokimbia huenda Kanyaga Twende wanakuja na kwako. Kanyaga Twende watamaliza maisha yako. Haya, wachawi wote sasa njooni sasa. Yuda anahitimisha kwa kumaliza vizuri na Bwana. Maliza mwendo wa imani vizuri na Mungu wako. Hata kama utakosea, kubali kumaliza vibaya vizuri. Usimalize vibaya. Usifie katika uzinzi, usifie katika ushirikina, usifie katika uasherati, usifie katika utoaji mimba, usifie katika dhambi. Kubali ya kwamba Baba mbinguni, naomba nisaidie, hata kama nitakufa, nife katika haki, nife upande wako. Biblia inasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wapendwa, waliokufa katika Bwana ni wenye haki, waliikubali haki ya Yesu Kristo katika maisha yao, walitembea
Kuweka mapembe kwenye biashara, na kuweka mapembe kwenye uwanja wako, na kuweka mapembe kwenye mashamba yako, na kuweka mapembe ndani ya kanisa lako, na kuweka mapembe kwenye mipaka. Haina maana. Haki ya Yesu Kristo pekee inatosha katika jina la Bwana.
Sasa tunaenda eti kwa waganga, eti mume wangu anipende.
Unapewa dawa mifupa ya fisi ya kusagwa, unaweka kwenye mboga, unaweka kwenye ugali, eti mme wako akupende. Kama unahitaji mme wako akupende, mke wako akupende, omba haki ya Yesu Kristo iwe kwako, utapendwa katika jina la Bwana. Yeye ni mwenye haki kuliko mimi. Yuda ni shujaa kwa namna pekee, haikujalisha ya kwamba ni kiongozi, haikujalisha ya kwamba ni mamlaka, akakubali maungamo, akakubali toba, akakubali kutubu katika maisha yake.
Alafu yule mama alizaa watoto
mapacha. Utamu wa historia hii, usikose kambi la mwakani. Usikose kambi la mwakani. Je, baada ya kuzaa ilikuwaje? Je, baada ya watoto mapacha kuzaliwa ilikuwaje? Bwana akusaidie utembee na haki ya Yesu Kristo mwakani, ili tuendelee tuone ya kwamba iliishaje, yaliendaje haya mambo baada ya Yuda kukubali, baada ya Yuda kukiri. Bwana akusaidie kambi la mwaka ujao usikose katika jina la Bwana. Lakini nahitaji nikwambie ya kwamba tunapokwenda kuomba katika siku ya leo, ikiwa unahitaji haki ya Yesu Kristo, kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba ya kwamba Baba mbinguni, nimesikia habari njema katika kambi hili, haki ya Yesu Kristo hutolewa bure bila gharama yoyote. Baba mbinguni anakusaidia akujaze nguvu ya Roho wake ya kuona haki ya Yesu Kristo. Nguvu ya Roho ya Bwana imiminike kwa wingi katika maisha yako.
Ukubali kumwacha ibilisi
na tamaa zake. Wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa haki, wewe ni mtoto wa hekima, wewe ni mtoto wa akili. Mwambie Yesu ya kwamba katika mikutano hii nimeazimia kuipata haki yako. Katika mikutano hii nimeazimia maungamo. Katika mikutano hii nimeazimia toba. Katika mikutano hii Baba, tenda kwa namna pekee. Baba, niwezeshe, nitumie hekima, nitumie busara kwa namna pekee, niwe na haki yako pekee ya uzima milele. Hiyo pekee inatosha katika jina la Bwana.
Nyuso zikiwa zimeinamishwa, nyuso zikiwa
zimeinamishwa, macho yakiwa yamefumbwa, macho yakiwa yamefumbwa. Nitakupatia wito wa pekee katika maisha yako. Umejichunguza na kujijua, umeona kuna sehemu ambapo umekuwa kama Yuda, bila kushuka na kukiri na kuungama, maisha yako yanaweza kafia dhambini. Kama Yuda Bwana alimjalia akamaliza vizuri, kwa nini mimi na wewe tusimwambie Bwana tumalize vizuri? Lakini kiko kizuizi fulani kinachokufanya usimalize vizuri. Kiko kizuizi fulani, kiko kikwazo fulani. Unapokiangalia kikwazo hiki kitafanya ukose uzima wa milele. Kikwazo hiki na kizuizi hiki kitafanya usiingie katika ufalme wa mbinguni. Baba akusaidie ukikiri na kukiungama na kukiacha. Mimi sikijui ni nini, ila wewe unakijua kinachokusumbua. Unajua dhambi inayokusumbua, inayokutesa katika maisha yako. Hiyo dhambi mwambie Bwana, kabla makambi haya hayajaishwa, hayajaisha, hayajailishwa, Baba, hiki kidhambi ninakileta kwako, kuanzia leo iwe mwiko katika jina la Bwana. Kwa kuona kijua, kilete kwa Bwana. Kwa kuona kijua, mkabidhi Bwana. Bwana atende matendo makubwa katika maisha yako.
Atende matendo ya kimeujiza katika maisha yako. Nyenyekea kama Yuda ukapate kupona. Ukaidi hautakusaidia, kiburi hakitakusaidia, dharau haitakusaidia, itakuangamiza. Shuka kama Yuda alivyoshuka. Lakini katika kutano hili kuna watu ambao ninawaona Bwana amewaleta katika mkutano huu. Wanasema ya kwamba Baba, na mikono nimesikia neno lako. Baada ya kusikia neno lako Baba, nafanya maamuzi, napiga hatua kwa namna pekee, kwa hekima na busara na kwa kutumia akili, na kujiona ya kwamba machoni pako nimechafuka, na kujiona machoni pako Baba ninastahili wokovu, na kujiona machoni pako nastahili ubatizo. Huko darasa la ubatizo haujabatizwa, ulirudi nyuma, haukuonekana kanisani, ulirudi nyuma. Unafanya agano na Mungu wako kwa njia ya ubatizo. Wewe ni mgeni, umekuja katika mikutano hii, umefundishwa habari ya amri 10 za Mungu na habari ya Sabato ya Bwana. Unamwambia Bwana ya kwamba nahitaji nijitoe kwa njia ya ubatizo. Haijalishi ya kwamba wewe ni mwanafunzi, haijalishi ya kwamba wewe ni mwanachuo, haijalishi ya kwamba wewe ni wa namna gani, fanya maamuzi ya ubatizo. Inawezekana kuna mtu mmoja amekuja, alifutwa ushirika, anahitaji kufanya agano na Mungu wake kwa njia ya ubatizo. Inawezekana yuko mtu mmoja ambaye alioa na kuolewa kinyume na taratibu za kanisa la Adventista Sabato. Huu ndio muda wa kufanya agano na Mungu wako kwa kujitoa kwa ubatizo. Maliza vizuri mwendo wa imani na Bwana kama Yuda alivyomaliza. Tena neno linasema wala kurudia tena dhambi hiyo na kuifanya. Kama unasikia sauti ya Bwana ikikusii, ikinong'ona moyoni mwako, oh, neema ya Yesu inakusii, inakuita ujitoe kwa ubatizo. Kijana pale ulipo, dada pale ulipo, mama yangu pale ulipo, baba yangu pale ulipo, ujitoe kwa ubatizo. Hii ni sauti ya Yesu inagonga moyoni mwako, inasikika katika masikio yako ya kwamba mwanangu, jitoe kwa ubatizo. Jana kulikuwa na ubatizo wa pekee, hata leo ikiwezekana wale waliofanya maamuzi yao kumpa Bwana kwa njia ya ubatizo wanaweza kubatizwa baada ya ibada hii. Pale ulipo, sauti ya Yesu inaposikika inanong'ona nawe kujitoa kwa ubatizo. Inua mkono wako juu pale ulipo, tutawaombea watu wa namna hiyo wanaotoa maisha yao kwa Mungu wao kwa njia ya ubatizo. Yeye ni mwenye haki kuliko wewe. Ukihitaji haki ya Yesu Kristo, inua mkono, usiogope rafiki. Huu ni muda wa kufanya agano na Mungu wako. Huu ni muda wa kumpa Bwana maisha yako. Bwana akubariki rafiki, Bwana akubariki. Unaweza ukatembea hapa mbele, usiogope, tembea kwa ujasiri, kwa kuwa Bwana ni mwenye haki kuliko yeyote. Njoo kwa Yesu. Wale wote ambao wameinua mikono, kijana tembea, njoo hapa mbele, tunahitaji tuombe ombi la pekee, wala usiogope umati wa watu. Njoo kwa Bwana, usiogope, mpe Yesu maisha yako. Njoo kwa Bwana, hii ni saa ya wokovu. Endelea kutembea, kusogea, usiogope kijana, wewe njoo kwa Bwana. Huu ni muda wa kumkabidhi Bwana maisha yako. Usione atanionaje, njoo kwa Yesu. Bwana akubariki rafiki, njoo, usiogope. Watu wanakuja hapa mbele, wanatembea, wachungaji wako hapa mbele, wanahitaji kushika mkono wa ushindi. Njoo kwa Bwana, kuna matumaini. Njoo kwa Bwana, kuna wokovu. Watu wanakuja kwa Yesu Kristo. Kijana, njoo, usiogope. Huu ni muda pekee wa kufanya masahisho. Huu ni muda pekee wa kumaliza na Bwana maisha yako. Njoo kwa Bwana. Bwana amekuja katika mikutano hii. Baba njoo, mama njoo, ya kesho huyajui, maisha yanapita. Njoo kwa Bwana ukapate kuokolewa. Baba ubarikiwe na Bwana. Huu ni muda wa kufanya agano na Mungu wako. Yeye ni mwenye haki kuliko bibi, yeye ni mwenye haki kuliko wewe. Njoo kwa Bwana. Hitimisho la makambi, hitimisha katika ushindi, katika jina la Bwana. Wewe mwanafunzi njoo, usiogope, njoo kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Maisha yanapita na dunia inapita na anasa zake, lakini ambaye anafanya maamuzi Ya kubatizwa na kuwa kiumbe kipya, huyo ataandaliwa uzima wa milele.
Maisha yanapopita, usiogope kumaliza
kama Yuda. Mbona itakuwa ni hasara kuja kwenye mikutano hii bila kujitoa kwa Bwana? Bado Mungu wa mbinguni ananisihi na kunigusa. Bado kuna mtu mmoja ameng'ang'ania kusimama, hataki kujitoa. Maisha yako yatapotea. Ndugu yangu, nahitaji niwaambie ya kwamba kama kuna sauti ambayo inasikika moyoni mwako, inafanya moyo wako uwe mgumu, usijitoe, huyo ni Ibilisi, anahitaji akakuangamize. Ibilisi afurahi watu wanapotoa maisha yao kwa ajili ya wokovu, anahitaji akawaangamize. Kwa nini upotee na umekuja kwenye mikutano? Kwa nini usifanye maamuzi kwa ajili ya Bwana wako? Njoo kabla hujachelewa. Tembea, usiogope rafiki. Njoo kwa Yesu, kuna matumaini. Njoo kwa Yesu, kuna wokovu. Kuna mtu Bwana ananigusa mpaka atembee, ndipo twende kuomba. Baba ananigusa, yuko mtu fulani hapa. Afadhali ubarikiwe dada, ubarikiwe kijana, ubarikiwe kijana. Njoo kwa Bwana, endelea kutembea, endelea kutembea. Kuna wakati hautaitwa, kuna wakati maisha yako utatafuta wahubiri, utatafuta ubatizo, hautawaona tena. Sauti iliyosikika, nguvu zilizotumika, utadaiwa na Bwana ya kwamba nilikuja Kongwa nikazungumza, nilikuja Kongwa ukafanya moyo mgumu. Ubarikiwe dada, ubarikiwe dada. Watu wanakuja kwa Bwana, wameona ya kwamba maisha yao ni salama mikononi mwa Bwana, ni salama katika viganja vya Bwana. Kwa Bwana kuna usalama, kwa Bwana kuna lipa, kwa Bwana kuna matumaini, kwa Bwana kuna urithi wa uzima wa milele.
Nahitaji nikwambie ya kwamba Kongwa unaiona
siku moja itakunjwa kama karatasi. Mbande unaiona, hautakula nyama za mbuzi tena, itakunjwa kama karatasi. Bwana ametuandalia haki ya uzima wa milele, kwa kuwa yeye ni mwenye haki kuliko sisi. Yuda alihangaika na kusukuma moto, akaona kusukuma moto hakuna faida, bali faida ni kuwa na haki ya Yesu Kristo, bali faida ni kuungama na kuacha dhambi zote. Hatimaye Yuda akamaliza vizuri. Nahitaji na wewe Bwana akusaidie umalize vizuri katika jina la Bwana.
Yawezekana masomo yako yaende vizuri kwa sababu haujasikia sauti ya Yesu
kujitoa. Mpaka pale utakapojitoa ili masomo yako yaende vizuri. Tembea.
Napomwita Pastor Mshola kutoka kwa Bwana,
endelea kutembea. Kutano zima limetembea hapa mbele. Usidhani ya kwamba hawa wametembea kwa sababu ya hali ya kibinadamu. Roho aliye ndani ya moyo yao wamekubali kuisikia sauti ya Yesu ikinena na ikiwaita. Ikiwa utasikia sauti ya pili ya Ibilisi, utaangamia. Baba anasema, mwanangu njoo, maliza vizuri mwendo wa imani pamoja na Bwana, uandalie uzima wa milele. Lakini sauti hii ikikoma haitasikika tena. Kwa nini ikome? Bado nafasi ya uhai ingaliko. Tumia fursa vizuri, tumia akili vizuri. Tamari na Yuda walitumia akili vizuri kumaliza vizuri na Mungu wao. Hata na wewe bado inawezekana. Pastor anaenda kuomba. Pastor anaenda kuomba. Usijali. Anapoendelea kuomba, wewe endelea kutembea. Endelea kutembea. Hakuna sababu ya kusitasita. Ikiwa mwenyewe unajua haujabatizwa, ikiwa unajua umerudi nyuma, kwa nini ukawie dhambini? Kwa nini ukawie dhambini? Kila siku tunazika watu na wewe unawaona watu wanazikwa kila siku. Matajiri wanazikwa. Hata juzi hapa kwenu Kongwa amezikwa mtu mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa mtu mkubwa amezikwa, wewe na mimi ambao hatujulikani hata na mjumbe wa nyumba kumi kama sisimizi, utazikwa kama nyasi, utazikwa kama embe linalodondoka wakati wote. Ujanja ni kuwa kwa Yesu. Pastor, naomba usiogope, tembea, tembea. Uzima wako una maana, uzima wako una maana. Mimi ni wakupita tu, nikimaliza makambi nitaondoka, lakini nitakuwa nimenawa mikono siku sita kusema. Nilisema nguvu zilizotumika, sauti iliyotumika, na wewe umesimama, haujajitoa kwa kubatizwa, utadaiwa.
Utakuwa na gharama kulipa hizo nguvu, utakuwa na gharama ya kulipa hizo sauti iliyotumika, utakuwa na gharama kiasi gani ya kulipa kalori zilizotumika kukuita ukabeza ukachagua kwa shetani. Itakuwa ni hasara kubwa, itakuwa ni hasara kubwa. Pastor, naomba usijali, hata anapoomba tembea, njoo. Hata leo tutabatiza, ala kuna shida, njoo kwa Yesu.
Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema wa mbinguni, Mungu unayetupenda sana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye kusamehe dhambi na makosa na maovu yetu, peke yako Mungu unayestahili kuabudiwa, peke yako Mungu msaada wetu, Mungu kimbilio letu, na peke yako Mungu ngome yetu. Tunainua mioyo yetu kwako mchana wa leo, tukikurudishia sifa, heshima, shukrani na utukufu, kwa sababu wewe umestahili. Isingalikuwa wewe, na laiti ungalihesabu maovu yetu, nani angalisimama? Unajua namna tulivyotembea toka makambi ya mwaka uliopita mpaka kambi hili. Unajua jinsi tulivyokuangusha, jinsi tulivyokuaibisha, jinsi tulivyokukosea, lakini bado Mungu uliendelea kutunza maisha yetu, na hata kwa kweli baadhi yetu tulistahili tuwe tumekufa, lakini ni kwa rehema zako na huruma yako na neema yako nyingi kwetu ulituweka hai mpaka kambi hili. Na ukufanya hivi bure, ni kwa sababu ungali na makusudi nasi. Kusudi la kwanza ulilo nalo ni kusudi la kutuokoa. Ndiyo maana umemtumia mtumishi wako kutuinua Mungu ili tuokolewe. Umemtumia mtumishi wako kutuonya ili tuokolewe. Umemtumia mtumishi wako kutukemea ili tuokolewe. Umemtumia mtumishi wako kutuleta mikononi mwako Bwana ili tuokolewe. Na hivyo tusaidie kila mmoja wetu kufanya maamuzi sahihi, maamuzi bora, maamuzi yenye hekima na akili kuliko maamuzi mengine yote, ya kuhakikisha kila dhambi leo inasalimishwa mikononi mwako, ili tunapoanza mwaka mpya, Mungu, tuanze mwaka mpya tukiwa na wewe. Na hivyo ikiwa yuko yeyote ambaye bado ameendelea kusita sita, ambaye Ibilisi anamtia moyo kutojisalimisha kwako, Ibilisi anamtia moyo, mbona kesho upo, kesho kutwa upo, nenda kwanza ukamalizie jambo fulani ndipo utaacha. Mjulishe ya kwamba huyo anachelewa. Mjulishe ya kwamba huyo Ibilisi anaweza kumwangamiza wakati wowote. Mjulishe ya kwamba shetani haagwi na afanye maamuzi. Tunapoendelea kuomba, kama yupo mtu amtie moyo kutembea, kujisalimisha kwako, maana tuna usalama tu tunapokuwa nawe Bwana. Na hivyo tunakuomba tukiwaleta watumishi wako hawa, watoto wako hawa, wanaume na wanawake, ambao kwa kweli wameona ni vema wakukimbilie Yesu, wameona ni vema kujisalimisha kwako. Kubali kujitoa kwao, samehe dhambi na makosa yao. Na tangu sasa uwabatize kwa Roho Mtakatifu, dhambi ikome na dhambi ife katika maisha yao. Naam, wanapobatizwa baadaye, iwe ni leo au siku nyingine, Bwana ukawajalia tangu sasa kutembea katika upya wa uzima. Pale waliposhindwa sasa washindie. Pale walipokukosa Bwana wahurumie. Pale walipoanguka Bwana uwainue. Na zaidi tutendee na sisi wengine wote tunapoanza mwaka mwingine, tukatembee nawe Bwana. Ikiwa na mapenzi yako uturuhusu kuwemo katika kambi la mwaka ujao. La sivyo, hapa katikati ya mwendo, ukiruhusu yeyote alale, tusaidie kulala tukiwa mikononi mwako, ili asubuhi ile njema parapanda itakapolia, watakatifu wako wa zama zote wakiitwa, Mungu, sisi nasi tuamke katika makaburi yetu, Lakini tunaomba pia Bwana, tunapoanza mwaka mpya, nenda katulinde, nenda katutunze, nenda katubariki, ukabariki kazi za mikono yetu, mashamba yetu yakabarikiwe, mifugo yetu ikabarikiwe, na biashara zetu zikabarikiwe, ofisi zetu zikabarikiwe, kazi zetu za ufundi zikabarikiwe, na hata ndoa zetu zikabarikiwe, watoto wetu wakabarikiwe, vijana ambao wanasoma ukawapa akili katika masomo yao, wale walio na shughuli za kufanya sasa kubariki kazi zao, wanaotafuta wenzi wa maisha kawafungulie mlango Bwana, ili mwakani wakawe na wenzi katika maisha yao.
Amen.
Wale wanaohitaji watoto Bwana ukafungue matumbo yao, ili katika makambi ya mwaka ujao wakawe na watoto katika mikono yao.
Amen.
Kila mmoja ukamtendee kwa huruma, lakini kubwa, dumu kutupatia ushindi wa dhambi.
Amen.
Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.
You are watching Lumala Hope TV. There is hope in Jesus Christ.